Leo tuko na Babu Tifu hapa. Mambo vipi Babu Tifu?
Yo, right, alright, alright, alright.
Mizuka kama yote.
Hamna, kawaida tu ya maisha, tunafurahi, tumeshazoea rasi wetu.
Kuna kipindi ambacho pia Watanzania walikuwa wanatamani kujua hali yako ya kiafya sasa hivi inaendeleaje, kwa sababu uliahidiwa kwamba utaenda India kwa ajili ya kupatiwa matibabu ya miguu na vile vile pia utangaza kwamba usipopata msaada wote kutoka kwa mwanao utatangaza namba ambayo Watanzania pia watakuchangia. Hebu tupe maendeleo yako sasa hivi unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mkubwa, mwache Mungu aitwe Mungu. Inna mabaraka na astaghfirullah habiba atif. Mwenyezi Mungu achache. Mimi nashukuru kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Mimi kusema kweli mpaka sasa hivi nikisema kusaidiwa nitasaidiwa sana na wananchi. Sio wananchi tu, mpaka president mwenyewe Magufuli ananielewa, anifahamu, mkubwa wa mkoa mwenyewe anifahamu. Yaani kitu ambacho tunaenda ndani kwa ndani na ukizidiwa ndio utatoa, lakini wanaelewa kindani sisi nilivyo. Niliongea kitu kama hicho. Na nilikuwa na mwanangu kutoka Ulaya, ziada and staff like automatical. Yaani mpaka sasa hivi niko okay. Hata ikitokea safari za passport niko okay fine. Kwa naweza kaenda naye kaniambia vote zitavyokuwa. Ila kikubwa ukiwa mkubwa lazima uwe mkubwa. Huwezi ukawa mkubwa hapo ukawa bwege ukawa umtekenye mdogo. Aje wewe muombe msaada na kwa vigumu sana. Mimi mzazi kama mzazi, alafu mimi father kama father. Siwezi nikamwomba Nasibu. Nasibu atafikiria kitoa kipande hiki cha mama, kipande hiki cha baba, bali anapanga msaada. Na mimi nitapotokea atanifikiria mimi ni nani? Mimi ni babake. Sasa mimi nikatokea tu watu kwa nikakaa foleni, no, hii inakuwa ngumu sana. Bora nipe maskini.
Okay, na baada ya kumaliza matatizo yenu pamoja na mwanao, mama mzazi vipi sasa hivi, labda mnawasiliana na mnashirikiana vipi kwa kuhakikisha kwamba maisha yanaenda?
Mimi kwa kusema kweli nampenda Binasra. Binasra hana matatizo na mimi. Binasra tunaenda naye vizuri. Binasra tunashika maisha, maisha kama maisha, yani hatudharauliana mimi naye. Kwanza mimi nishukuru sana, ndio maana nasema siku zote nimeshukuru sana kwa kuolewa. Kwa sababu wabongo kama wabongo angekuwa anasema anavuliwa nguo, watu wadogo. Namba piki hapa. I love and then na mama zangu. Ila naomba tu, kama naomba tu Mungu tu anibariki jinsi itavyokuwa, itakwenda, aendelee tu na maisha yake katika ndoa. Kama Mungu atambariki basi, kama kuna uwezekano nilivyosema tu, akitokea superstar mwingine haina tatizo zaidi.
Wewe vipi sasa hivi kwenye mahusiano tayari kuna mtu mwingine? Maana sasa hivi ushakuwa superstar au kusumbue sumbue vijana sasa hivi.
Bana, mimi bana superstar sina. Mimi nakaa tu nyumba yangu kubwa kwa Mama Juma, kwa sababu nikiingiaga huko nenda.
Simba mkubwa anaongea.
Mama Juma, yes. Unajua mimi big line. Ala, shanga. Unajua maisha tu vitu vya kawaida tu. Lex, unajua kuna watu wengine wakipata kidogo wanakuwa vichwa vyao vibovu. Wanakuwa wasamini watu. Na mimi ni watu wa mtaani, niko nao pamoja nini, najifurahi sana niko. Si.
Inaonekana wanakukubali sana mtaani hapa.
Lazima nikubalike, sina mambo ya kiajabu ajabu. Sina mambo ya kujisikia nini.
Big Lion.
Golden Trust.
Wala shukrani sana.
Asante, nashukuru sana.